Hatimaye msanii MB Dog ametangaza kurudi rasmi baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, na hii ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha yake ambayo inasomeka Return of the Master. Alafu baada ya kuposti hii kwenye caption, Dog ameandika ending of chapter 1, omba hekima kutambua majira ya safari yako, hashtag 2023 yetu sote, Julai ni mwezi wangu. Alafu akamaliza na kusema next chapter loading, new project coming, current link on my bio. So hiki ndiko ambacho MB Dog ameshare na sisi na kusema kwamba Master anarudi, the return of the master, alafu na kusisitiza kwamba Julai, yani mwezi wa saba ni mwezi wangu. So ni mwezi ambao MB Dog anakuja kuachia kazi ambazo pengine naamini asilimia kubwa ya mashabiki wake walikuwa wamemiss kupata kazi kutoka kwake. Kwa hiyo ametangaza rasmi kabisa kwamba mwezi wa saba ni mwezi ambao Dog anakuja kuachia kazi. Na pia ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona amefuta posti zote na kuanza kuposti posti mpya ambazo zinamuonyesha kwenye picha akiwa amevaa mavazi yale ya Carrot, alafu kumeandikwa Return of the Master. So hatujui itakuwa labda ni EP ama ni album au itakuwa ni ngoma tu moja, lakini hiki ambacho ameshare na sisi ni kwamba kuna kazi mpya inakuja. Lakini katika posti yake utaona hapa ameandika mwezi wa saba ama Julai ni mwezi wangu. Bila kusahau pia msanii Diamond amesema pia kwamba mwezi wa saba ni mwezi ambao yeye pia anarudi mzigoni kuanza kuachia kazi kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo utaona kabisa mwezi wa saba Mondi ametangaza kuja rasmi, lakini pia Dog amesema ni mwezi wake. So itakuwa ni mwezi ambao tutaona kazi zikitoka kwa wasanii, lakini unaona kabisa hapa kwa upande wa MB Dog amesema ni mwezi wake. So ni mwezi ambao yeye mwenyewe anaamini kwamba atakiwasha kweli kweli, na pengine hakuna ambaye anaweza kuingia katika zoni yake kwenye burudani. Lakini pia kwa upande wa Mondi amesema pia ni mwezi wake. So tushuhudie mpambano mkubwa wa kiburudani ikifika mwezi wa saba, kwa sababu wasanii wote hawa wametuambia kwamba mwezi wa saba ni mwezi ambao zinakuja kazi kweli kweli, na kila mmoja akisema ni mwezi wake. Lakini kubwa kabisa ni ujio wa MB Dog baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Naamini kuna watu wengi walitamani ama walikuwa na shauku ya kupata kazi mpya. Rasmi kabisa ametuambia Julai hapo ni mwezi ambao tunakwenda kupata kazi. Niambie mtazamo wako ni upi? Unafikiri unategemea kipi kwa MB Dog, kazi ambazo pengine tulimiss kutoka kwake? Niambie maoni yako ni yapi. Lakini pia mwezi wa saba unauonaje? Kwa sababu Mondi ametangaza kufanya maangamizi, lakini pia MB Dog amesema ni mwezi wake. Hili kwako limekaaje? Tuambie maoni yako na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.